Unaelekea Gongo la Mboto na wewe unaongeza mwendo, unakuwa unajipoteza zaidi. Spidi ina maana kama uko kwenye njia sahihi. Serikali yetu chini ya Rais Samia inakosea. Kuendelea kwa accelerate, kuongeza mwendo ni kupotea zaidi. Kwa hiyo mtu mwenye akili unarudi unasoma ramani, unaelewa hapa nimepotea njia, ngoja nianze upya. Kwa hiyo unapo accelerate wakati umekosea, unapotea zaidi. Watu wanatekwa, serikali iko kimya, inafikiri watu wanatishika, watu wanazidi kuongezeka, wanaozungumza, wanaorani vitendo vya kutekwa. Sasa sijui mwelekeo wa Rais Samia, anafikiri serikali yake watu wote watatekwa mpaka wanyamaze. Hakuna siku watu watanyamazia utekaji, hata wakiteka watu kila siku. Kwa ni muhimu sana kama umepotea njia, urudi usome ramani. Tunashauri kuhusu hizi kesi hapa. Hizi ni kesi ambazo zimepotea njia. Kurudi na kuanza upya sio ujinga, ni kusuluhisha. Haiwezekani wewe unasema tutaandaa maridhiano baada ya uchaguzi. Ina maana unajua kabisa kwamba kuna makosa mnafanya na accelerate, alafu mnasema tutakuja turekebishe. Hicho ni kitu cha ajabu sana. Hizi kesi hapa zinapoteza muda. Hebu fikiria, unakuja, mimi imenishangaza sana kwamba shahidi anasema haelewi hata waziri anateuliwa na nani, wakati yeye ndiye anasema aliona viashiria vya akiwa kwenye doria mtandaoni. Sasa kama hujui waziri anateuliwa na nani, inashangaza kidogo. Tunatengeneza civil servant, utumishi wa umma wa aina gani unaosema uongo kwa wazi? Kwa hiyo ni mambo ambayo ni makubwa na tunapaswa kuyaangalia. Ndio maana nimesema speed is useless when you are lost. Speed ina maana ukiwa kwenye njia sahihi. Kwa tunapaswa kuangalia haya mambo kwa undani. Sisi kama chama tuko imara na mnajua hapa tunapishana. Leo tulikuwa na kesi nyingine ya contempt huko. Sasa wanatamani sisi wote tuwe ndani, Lissu awe ndani, Heche awe ndani, Mnyika awe ndani, hata wanaosema neno Chadema tu wote wewe ndani. Wana gereza la kutosha kuweka wanachadema milioni 8 wote? Wanalo hilo gereza? Wana gereza la kutosha kuwaweka Watanzania wote, kwa sababu vita ya kutafuta tume huru ya uchaguzi sasa sio vita ya Chadema.